Akizungumza saa chache baada ya kuanza kwa mradi huo, wakazi mjini Malakisi wameipongeza serikali kwa hatua hiyo.
Kwa mara ya kwanza watu wa Malakisi tumeona maendeleo, tumejengewa soko. Kuwa kwa serikali ni kitu ya maana sana. Tungekuwa nje, kila kitu ingekuwa nje. Kwa hivyo tunapongeza sana viongozi wetu na tunawaombea Mungu awabariki, tukaribishe president vizuri.
Soko inajengwa na pia nashukuru sana kwa sababu tunaenda kuona lami for the first time Malakisi, na nashukuru Baba ya Roma na pia nashukuru viongozi wetu wa huku chini kuwa wanatupigania kwa kila hali.
Wakati huo huo, vijana ambao wamepata nafasi ya ajira kufuatia mradi huo wamemtaka mwanakandarasi kuongeza fedha wanazolipwa, wakidai kwamba malipo yao kwa sasa ni madogo mno.
Sisi kama watu wa mkono na ile malipo yenye wao wanalipa ndio tunafurahia kazi na shughuli zote, but malipo yenye wao wanalipa hapa watu wa mkono tunaumia kidogo. Wametufanyia shilingi 500, lakini ingefanywa hata kama 800 kama kawaida na section zingine tungefurahi sana. But
Kulingana na afisa msimamizi Elfas Soita, mradi huo umeratibiwa kukamilika katika muda wa miezi 3 ijayo.
Left with one month, lakini nashukuru amejicommit kwamba within 3 months hii project itakuwa inaisha, and we are committed to ensure kwamba hii kazi tumefanya good workmanship kuhakikisha kwamba hii soko inakuwa soko ya kipekee Bungoma na hata hapa nchini Kenya. So nashukuru tu kwamba kazi imeanza, najua itaenda mzuri, maana contractor ameonyesha some positive kwa project, najua itaisha mapema kulingana vile amesema. So we are expecting like 4 months hii project tutakuwa tumemaliza.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jamii ya wafanyabiashara mjini Malakisi, Agri Chelkes, ametaka ushirikiano kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuwajengea vibanda wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walibomolewa kabla ya kuanza rasmi kwa mradi huo.
Wakati contractor alikuwa anakuja, kuna wafanyabiashara ambao walikuwa hapa na wakahamishwa kwa sababu walifikiria contractor kazi yake itafika kwa ile sehemu ambao walihama. Sisi tunasema county government ikuje ipeane nafasi au mama waendelee na biashara zao, kwa sababu kwa mwezi mmoja wamepoteza kibiashara.
Sana.
Na tunahitaji pia county government kama area zingine vile tunaona wakuje watengeneze kiosk zile mzuri, kwa sababu hata wanaweza pata ushuru hapo. So, tunaona hiyo kitu Kakamega County na area zingine watengenezee wamama ili tusione zile vibanda zenye zilikuwa hapo, kwa sababu hao wamama wanafanya kazi mzuri ambayo tunakula chakula yao hapo. Kwa hivyo Kwa county government tufanye na consultation kupitia kwa MCA wetu na wale ambao tuko nao hapa kwa ground, walete kiosks, wamama wapate biashara na ikuwe haraka iwezekanavyo.
Kabisa.